Yes, bwana, mwaka unazidi kusonga vizuri kabisa na mambo yanazidi kuiva. Upande wa Harmonize mambo sio mabaya, anazidi kupeperusha bendera ya mziki wa Bongo Flava na si Tanzania peke yake, kwa sababu Tanzania tayari kama utawala tunaumiliki au utawala tunaushikilia. Kwa hiyo kwa sasa hivi Harmonize imekuwa ni mtu ambaye ana focus sana katika kuipeperusha bendera ya mziki wa Bongo Flava nje ya mipaka ya Tanzania. Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anapambana sana kuipeleka bendera ya Bongo Flava nje ya mipaka ya Tanzania. And guess what? Mambo ni mazuri sana na siku ya leo mapema sana Harmonize imetudondoshea playlist ya ngoma zake ambazo soon as possible zinakwenda kudondoka katika albamu yake mpya ambayo soon as possible itakwenda kutoka. Sasa kuna issue ambayo tulikuwa tunaizungumza kuanzia mwaka jana, I think tulikuwa tunaizungumzia na we was talking about it. Ilikuwa ni kuhusiana na Harmonize kufanya kazi na DJ Khaled au DJ Khaled. Ilikuwa ni issue nyeti sana ambayo all of us we was needed to hear that sound. Kila mmoja wetu alikuwa anatamani kusikia hiyo sound au kusikia hilo goma ambalo Harmonize ameshirikiana na DJ Khaled. It was so amazing, ilikuwa ni kitu kikali, ni kitu kikubwa na ilikuwa ni jambo nzuri sana. Kwa hiyo sasa Harmonize katika playlist yake aliyoidondosha au aliyotuletea hapa ameweka wazi na ameonyesha kwamba katika hii album basi ile kiu ya Watanzania na watu wote ambao wanapenda mziki mzuri inakwenda kukatwa. Kwamba ile kiu ya Watanzania na watu wote ambao wanapenda mziki mzuri inakwenda kukatwa, na kwa mara ya kwanza kabisa kutokea 255 watu wajiandae kwenda kusikiliza mziki mzuri au mziki mkali ambao Harmonize amejiandaa kutoa. Yeah, Harmonize amejiandaa kutoa hiyo ngoma soon as possible, na wote tunafahamu ukubwa ambao DJ Khaled anao katika industry ya mziki. Ni mkongwe huyu ambaye yupo kwenye industry kwa muda mrefu sana na amefanya makubwa na watu wengi. Hajaishia tu kufanya makubwa na watu wengi, lakini pia amewapeleka watu wengi sana mjini. Kwa hiyo kama itatokea hili goma litafanikiwa kutoka na kufanyika vizuri katika production nzuri, ikisikika tu ile sound au ile advertisement ya DJ Khaled katika wimbo wake, basi amini kwamba tayari inakuwa ni mafanikio ya Harmonize, na tayari tunakwenda kumhesabu Harmonize kama miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa sana kutokea katika kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Tanzania hatuna international collaboration kubwa sana ambazo wamewahi kuzifanya Watanzania. Kwa hiyo hii itakuwa ni moja kati ya international collaboration kubwa sana ambazo zimewahi kutokea au zimewahi kufanyika hapa Tanzania, na itakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi kama mdau na mfuatiliaji wa update zote na kukumbusha kwamba hakikisha umesubscribe na umeturn on all notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila update na kila taarifa ambayo tunaiweka humu ndani ya Hot Data 24. Wanyamwezi wote tayari wamesha subscribe na kuturn on all notification. Na ukifanya hivyo basi unakuwa ni miongoni mwa Wanyamwezi, unakuwa miongoni mwa wajanja ambao wanaenjoy kupata update za Hot Data 24. Thanks for your time. Asante kwa kutupatia muda wako. Jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha tunakusogezea zote nyeti, zote za ndani ambazo zinafanya vizuri na kufanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Asante.
Lomi Pro. Lomi Pro. Lomi Pro.